Bwana Yesu asifiwe. Ni wako Mchungaji Mikael Zabron Mwanizua kutoka mamlaka mji mdogo Mbalizi Msalala, ninayekuletea kipindi cha maombi. Wakati huu ni wakati wa kuomba. Wakati huu ni wakati wa kumtafuta Bwana. Siku ya leo tutakuwa na maombi ya toba. Ninaomba kuanzia ile sura ya kwanza mpaka pale tutakapoishia, kisha tutaendelea na maombi yetu ya toba kutoka katika kitabu kile cha Yona. Pia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele za Mungu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akatelemka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebuni. Mstari wa 4. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Mstari wa 5. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona akiwa ameshuka hata pande za